Wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Taifa na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa NEC, dada yetu mpendwa, mnyenyekevu na mchapakazi Rehema Sombi. Kwa namna ya pekee sana tunakukaribisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tunakukaribisha tawi la Mabibo Hostel. Rehema Sombi oye! Ndugu viongozi wa mkoa, Jumuiya ya Umoja wa Vijana, Seneti, vyuo na vyuo vikuu, namuona kaka yangu Yunus Suleiman, mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana Taifa, kaka yangu Halidi namuona, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, kaka yangu Shadrack Ezron, viongozi kutoka jumuiya ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, kata na matawi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Awali ya yote nijitambulishe. Jina langu naitwa Comrade Mashauri Geoffrey Saboya, mwenyekiti wa vijana Chama cha Mapinduzi tawi la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Mabibo Hostel, mjumbe wa Baraza la Vijana wilaya ya Kigoma na mjumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya ya Kigoma, mjumbe wa Baraza la Vijana mkoa wa Kigoma. Baada ya hapo, baada ya utambulisho, nitangulie kwanza kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kugawa neema kubwa kubwa na ndogo ndogo, kwa kutuwezesha afya, nguvu, hata kutukutanisha siku ya leo katika ukumbi huu. Lakini kwa namna ya pekee sana nipende kuchukua nafasi hii kukushukuru dada yetu, kiongozi wetu, makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Taifa na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa NEC, kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika kongamano letu hii la siku ya leo. Kwetu sisi kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tawi la Mabibo Hostel umetupa heshima kubwa na tunasema asante, asante na Mungu akubariki sana. Rehema Sombi Omari oye! Lakini kwa namna ya pekee sana nipende kuchukua nafasi hii pia kutoa salamu za shukrani kwa viongozi wetu wa Seneti ya mkoa wa Dar es Salaam inayoongozwa na kaka yangu bingwa Yunus Suleiman, uongozi wa mkoa Umoja wa Vijana unaoongozwa na dada yetu Nasra Mohamed mwenyekiti, na kaka yetu bingwa ambaye ameendelea kutusimamia na kutupatia malezi bora kabisa hata sasa tunasimama kama vijana hodari wa Chama cha Mapinduzi, Comrade Michael Msuya. Michael Msuya safi! Aidha, mtakumbuka ya kwamba mnamo tarehe 26 Aprili mwaka 1964 taifa letu la Tanzania liliungana na Zanzibar, hivyo kupata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukiwa tunaadhimisha miaka ya 59 ya muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi kama vijana wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tawi la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Mabibo Hostel tulisema tuazimishe maadhimisho haya ya muungano wetu kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mageuzi makubwa ambayo ameyafanya katika sekta ya elimu ya juu nchini. Daktari Samia Suluhu Hassan oye!
Niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
Viva Daktari Samia Suluhu Hassan, viva! Mtakubaliana na mimi kwa kuwa ninazungumza na wasomi ya kwamba Daktari Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan amefanya mengi, amefanya mageuzi makubwa katika serikali yake ya awamu ya sita. Tumeona mambo mengi ambayo ameyafanya katika sekta mbalimbali.
Ukizungumzia uchumi tunaona BBT inaendelea, mama anaupiga mwingi. CCM oye! Ya, hiyo ni sekta ya kilimo, sekta ya uwekezaji, katika sekta ya biashara, diplomasia, siasa safi, uongozi bora, umoja wa kitaifa. Hayo yote tunaendelea kuyaona kwa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini sisi kama vijana wasomi tukasema katika hayo mengi ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya, nasi tunalo jukumu la kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwa maono, upendo na dhamira yake madhubuti ya kuhakikisha anatupambania vijana wa vyuo na vyuo vikuu, anatupambania vijana wasomi kuhakikisha tunapata elimu bora, kuhakikisha tunasoma vizuri na tunakuwa hazina ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kubwa hazina ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika sekta ya elimu ya juu nchini amefanya mambo mengi. Kwa kifupi nitakwenda kuwaeleza mambo machache ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya, ambayo sisi kama vijana tumeona tunayo sababu madhubuti ya kuutangazia umma wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa kutangazia ulimwengu ya kwamba Mheshimiwa Rais anafaa pongezi, anafaa kuungwa mkono, aendelee kufanya kazi kwa maana tunaiona kazi yake anayoifanya. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa mfadhili namba moja wa kuwasomesha vijana elimu ya juu, hasa wale vijana ambao wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao ya advance, ambapo kupitia program ya Samia Scholarship takribani wanafunzi 600 nchini wanadhamiliwa moja kwa moja na Mheshimiwa Rais, kuanzia ada, kuanzia accommodation na namna yote wanavyoishi. Huku Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanafunzi 300 wakiwa ni wanufaika wa Samia Scholarship. Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Itoshe tu kwa kuwashukuru pia kwa usikivu wenu. Niwaombe tuendelee kuwa mabalozi wema wa Chama cha Mapinduzi. Chama hichi kina mizizi. Chama hichi kinatuona vijana wake. CCM oye! Jamani, tusirudi nyuma kujitoa katika Chama cha Mapinduzi. Hata kama ni 500 yako itoe kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Huo ndio uzalendo. CCM safi!